Na sasa katika nchi ya Tanzania kumekuwepo na suala zima la bandari, sakata la bandari, na pia tumeona we mwenyewe ukilizungumzia bungeni, lakini jamii imelitafsiri tofauti. Tungependa kwa kifupi zaidi ufafanue juu ya suala hili na msimamo wa serikali, na nyie kama viongozi ambao ni wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wananchi kwa nje wanatafsiri tofauti. Unaweza kuzungumzaje suala zima la bandari? Karibu sana.
Kwanza nataka tuniseme kwamba serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama huyu ameamua kuleta fedha nyingi sana ambazo kila Mtanzania na kila mbunge na mtu mwenye utashi anajua kwamba katika kipindi ambacho tumepata fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo ni kipindi cha Mama Samia kupeleka fedha kusaidia wananchi. Yaani inakuwa serikali haina maana sana kama haitoi kutatua changamoto za wananchi. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais amefanya. Sasa katika kufanya hivyo, unapeleka fedha katika miradi ya maendeleo, unapoona unapungukiwa, unaangalia fursa mbalimbali zilizopo katika nchi, ikiwa ni pamoja na kuwekeza katika bandari. Kwa hiyo kinachofanyika hapa lazima ni vizuri very clear watu wajue kwamba kama Mama Samia anapeleka miradi na mingine ambayo nimehitaji hapa na imeenda kila jimbo kutekeleza na kuondoa changamoto kwa wananchi, maana yake hawa wapinzani, na kimsingi sio Watanzania wote, hawa wapinzani wenye ajenda yao hawawezi kumtakia mema, kwa sababu wanafahamu tukiwekeza katika bandari tukapata fedha za kutosha, tukaondoa changamoto za watu kwa kiasi kikubwa, uchaguzi ujao wa mwakani 2024 na uchaguzi mkuu ujao 2025, ni wazi kwamba viongozi watakaoshinda wengi ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hapo lazima watu watenganishe. Moja, mipango hii ni mipango ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wanaongoza vuguvugu la kupinga uwekezaji katika bandari, na wanasema wazi kwenye mikutano kwamba wanajipanga uchaguzi ujao, wanataka kuungwa mkono ni wapinzani. Kwa ukienda kwenye line hiyo inakuja hoja kwamba hii mipango ya CCM inapingwa na upinzani. Na mimi nataka nitoe wito kwamba hakuna jambo zuri ambalo limewahi kupangwa nchi hii upinzani wa kuunga mkono, hasa ambalo unapelekea kuondoa changamoto za watu. Wangetaka upinzani watu waendelee kuwa kwenye shida, waendelee kupata changamoto, ili kwenye uchaguzi waambia serikali ya CCM imeshindwa kujenga barabara, serikali ya CCM imeshindwa kuleta maji, serikali ya CCM imeshindwa kutoa huduma ya afya. Hayo ndio wanataka. Hawataki tuseme tulikuwa na shida ya maji, maji yametoka hapa Ziwa Victoria yameenda mpaka Nyanungu, yameenda mpaka Nyamongo, yameenda Sirari. Hawataki tuseme hivyo. Hawataki kusema zahanati zetu hizi vijana wetu waajiriwe. Ili uajiri watumishi wengi wa afya na elimu, lazima upate fedha ya kulipa mishahara. Sasa ninachosema kwamba hii hoja ni hoja ambayo kwa kweli sisi wabunge wa CCM hatuwezi kuipinga, kwa sababu tunajua ni matunda mazuri ambayo ni mipango ya serikali yetu ambayo tunapanga na tumeshirikishwa. Lakini vile vile maaskari na wasaidizi wa kwanza wa Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni makada wa CCM. Nimesikia taswira huku na nini Nyamongo amesema kwamba mbunge ameenda kuunga mkono hoja. Yeye mbona Heche anaunga mkono hoja za Mbowe? Yaani watu wakae kwenye chama chao Chadema wapange mikakati yao namna kuipinga serikali, namna kumtukana rais, alafu wabunge wa CCM ni waambie kwamba waunge mkono ujinga huo. Nilichosema bungeni ndasema hapa kwamba, na narudia tena kwamba wanachama wa CCM ni lazima, wala sio hiari, ni lazima waunge mipango ya chama chao. Wanachama wa CCM lazima muunge mkono rais wao. Wanachama wa CCM lazima muunge mkono mwenyekiti wao. Na bahati nzuri jambo hili limekuwa very clear. Unajua mjadala mwanzoni watu walifikiri ni hoja. Sasa hivi ni siasa inafanyika. Sasa inapokuja kwenye hoja kwamba mipango ya rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama inapingwa hadharani, anatukana kupakwa matope kwa maneno ya fedhuli ambayo hayana staha. Mtu yote ambaye ni kada wa CCM hapa sasa ni mapambano ya hoja na namna mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi na serikali yao na wapinzani. Na maana yake ni kwamba lazima tumtetee Mheshimiwa Rais, tuunge mkono juhudi zake ili chama kiendelee kubaki madarakani. Lakini ili kiendelee kubaki madarakani ni kutatua changamoto za watu wake, na ili utatue changamoto za watu lazima upate fedha za kutosha kupeleka kwenye miradi ya maendeleo. Kwa kwangu mimi naona ni siasa ya kawaida inafanyika kwenye mitandao, kwenye mikutano, na wanasema kwamba tukifanikiwa kupinga kumyumisha rais, wanaona wananchi wataenda kwao. Lakini kwa kuwa tupo makada wa CCM, tupo wabunge wa CCM na tunafahamu hiyo siasa inafanyika, tutawaambia wananchi kwamba mimi siwezi kuwa hapa niunge mkono mambo ya Chadema, haiwezekani. Nitaunga mkono mambo ya CCM kwenye chama changu, nitaunga chama ambacho kipo madarakani, nitaunga chama ambayo leo nikitaka, nikiwa na changamoto hapa naweza nikaenda kuongea na mkuu wa mkoa ambaye ni mteule wa rais. Nikiwa na changamoto hapa, haya yote naweza kumuita waziri wa madini akaja hapa akatoa ufafanuzi pale Nyamongo.
Siwezi kumuita mpinzani ambaye hana cheo, hana serikali, hana mamlaka kaja hapa. Kwa hiyo ni vizuri watu watenganishe hoja. Sasa hivi kilichopo kinachoendelea ni kwamba wanapinga mipango ya CCM kwa sababu wanaona mipango ya Mama Samia ni kama kuendelea kuweka CCM madarakani kwa muda mrefu zaidi. Na mimi naona tunafanikiwa zaidi kwa sababu kama naenda kila mahali na bajeti, kwa mfano bajeti ambayo tumepitisha juzi hapa trilioni 48.4 ni ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi. Na tutakapoenda kwenye uchaguzi hatutapeleka bla bla. Tukienda kwenye uchaguzi tutakuwa tunasema kwenye kijiji hiki hatukuwa. Wanapinga mipango ya CCM, na mimi naona tunafanikiwa zaidi kwa sababu kama naenda kila mahali na bajeti, kwa mfano bajeti ambayo tumepitisha juzi hapa trilioni 48.4 ni ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi. Na tutakapoenda kwenye uchaguzi hatutapeleka bla bla. Tukienda kwenye uchaguzi tutakuwa tunasema kwenye kijiji hiki hatukuwa na umeme. Mimi naomba wananchi wa Tarime kwamba sisi tuna hoja zetu pia za kimsingi, na mimi nipo tayari kusikiliza hoja za maana za kusikiliza, lakini mtu akija na hoja za kiupinzani za kuturudisha nyuma, mimi siwezi kuunga mkono. Na kitaratibu duniani kote kwenye vyama vya siasa, unapokuwa na hoja ya chama chako unapambana na chama pinzani kwenye hoja zao. Sisi tulio wengi tutashinda katika hoja, na ndicho kinafanyika serikalini, ndio kitafanyika kwenye kura za wananchi, ndio kitakachofanyika hata bunge. Mbunge wa CCM hawezi kwenda hoja ambayo imeletwa na CCM na serikali ya CCM akaipinga. Haijapata kutokea. Na ni wazi tu kwamba kama kweli utakuwa wewe unakaa kwenye vijiwe unapinga mipango ya Mama Samia kama rais wetu wa nchi na kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yani wewe sio mwana CCM. Mwana CCM kama utakuwa na hoja, hatuzuii watu CCM kuhoji, kukosoa, lakini tuna maeneo yetu ya kukosoa, tuna vikao vya chama kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Tumia vikao hivyo twende. Sisi tukikuta hapa mtaani mtu anapinga mambo ya serikali, mambo ya chama, mambo ya Mama Samia, tunadili naye perpendicular kwa sababu sio mwenzetu. Na tukimuunga mkono maana yake kwamba tunafifisha nguvu, juhudi na maarifa Mheshimiwa Rais ya kutafuta fedha ili tuende katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, na hiyo ilani ya uchaguzi ndio ahadi kuu ya uchaguzi. Hatutaenda kwa wananchi kuomba kura 2024, 25 kwa bla bla. Tutaenda tumejipanga na kutoa mrejesho wa yale tuliyoahidi, mangapi yamefanyika, yapi yameshindikana, na baada ya miaka 5 ijayo utafanya nini ili uweze kutimiza yote hayo ili wananchi waendelee kutunga mkono.
Asante sana mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini. Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, leo tumetembelewa na mgeni ambaye ni mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, Mheshimiwa Mwita Waitara. Ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali na hapa tunafikia mwisho. Mbunge, tunashukuru sana, pia tunakualika sana, karibu sana kwenye studio za Cleo24 TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Gitano Moreme. Asante sana na karibu sana.